Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Kijana leo akitaka kuoa anakwambia anamtaka mke anayejishughulisha. Sasa ukimuuliza unataka mke anayejishughulisha wa nini? Anakwambia tusaidiane. Msaidiane nini? Huu ni wajibu wako. Wakati unafikia hatua ya kutaka kuoa, lazima ujipime vizuri, ujione kwamba mimi naweza kumhudumia mwanamke hata kama yeye atakuwa hana hata mia. Kwa sababu mwanamke kufanya chochote ndani ya nyumba ni katika wema, sio wajibu wake.
Naam.
Si wajibu kulisha, si wajibu kujivisha, si wajibu kulipa kodi ya nyumba, ila kwa mahaba anaweza akamsaidia nani?
Naam. Mza.
Akamsaidia mwenzake. Kwa mfano, mwanamke unafanya kazi, mume amekuruhusu, maana yake kitendo cha wewe kufanya kazi, kuna sehemu ya haki zake atakuwa anazikosa.
Mm.
Sasa katika wema
Unafukia fukia hapo.
unafukia fukia yale mashimo, yani asione kwamba wewe unatoka tu alafu huna msaada wowote kwake.
Naam. Na wanawake hao wapo.
Wapo,
Eh, manake
kwa sababu ulipaswa wakati anarudi maybe uwepo nyumbani umpokee, umhudumie.
bila shaka.
Sasa saa nyingine mnarudi nyote, au saa nyingine anatangulia kurudi mwanamume, mwanamke bado hujarudi.
Mm. Mm.
Sasa basi uwe katika wema, kutoka kwako kuwe na faida pale ndani ya nyumba, lakini si wajibu kwa huyu mwanamke. Alipaswa atulie, ahudumiwe.
Mm.
Kwa hili ni jambo la kwanza la msingi kabisa katika wajibu wa mme kwa mkewe. Lakini jambo la pili la wajibu ni kumwelimisha. Mwanamume anawajibika kumpatia mkewe elimu. Elimu inapokosekana au inapokosa muendelezo, ndo shida nyingi zinakuja. Matatizo mengi yanayotokea katika majumba, chanzo chake cha kwanza ni ukosefu wa elimu. Mke hajui haki zake wala hajui wajibu wake. Inawezekana amelelewa katika mazingira ambayo hakujaliwa kupata elimu. Useme wazazi wake wenyewe hawakumuelimisha. Kwa mimi inanihusu nini? Inakuhusu kwa sababu sasa yupo kwenye miliki yako, na akielimika kwako wewe vile vile ni faida.
Naam.
Kwa sababu hebu jalia una mama mjinga ndani, watoto itakuwaje?
Tan.
Una mama mjinga ndani, Ambaye hajui haki zake, hajui wajibu wake, hata wewe mwenyewe huwezi kupata raha katika ndoa, kwa sababu hawezi kujua yeye kama mwanamke nafasi yake ni ipi katika kuilinda na kuihifadhi ile ndoa. Unaposema kwamba mwanamke ni sakan, ni utulivu, je, huyu mke anafahamu kama yeye ni sakan?
No.
Na je, anafahamu huo utulivu ni nini? Na je, anafahamu ili kumtuliza mwanamume unatakiwa ufanye mambo gani? Kwa hiyo wewe kama mume una wajibu wa kumwelimisha. Unaweza unamuelimisha mwenyewe, huwezi unampeleka madrasa, anafanya nini? Anasoma. Au unamtafutia vitabu mbalimbali anakuwa anapitia. Hata unaingia kwenye, siku hizi kuna elimu zinapatikana kwa wepesi sana. Kuna elimu zinatolewa online, yuko nyumbani na simu yake ametulia na anaweza akajifunza, na yale anayojifunza akaingia katika kuyafanyia practice. Kwa hiyo mume vile vile anawajibika katika swala zima la kuhakikisha mkewe anapata elimu, hususan elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, lakini pia na elimu ya mazingira kwa ujumla wake. Kwa mfano leo hii unaweza kukuta mwanamke ameolewa, maybe hajui kupika. Kwa haraka haraka utasema namrudisha kwao akafundishwe kupika.
No.
Kwao ndo walishashindwa, ndio maana akaja kwako hajui kupika. Kumrudisha kwao ni matusi, unawatukana wakwezo kwamba hawajui kulea. Kihikma wewe ulitakiwa umtafutie namna ya kumfanya ajue kupika kwa hikma kabisa na mapenzi, na ikawa wala sio vita wala sio ugomvi. Ndio imetokea sasa, kashakuja hajui.
Sasa Fatma, unajua pia na shida iko hivi, ni ile rajulu la yadri wala yadri annahu la yadri, yani tunaishi kwenye ujinga huo, mtu hajui na hajijui kuwa hajui, yani anajiona yumo yani.
Sasa huyo anayejiona yumo wakati hayumo ndo anayetakiwa elimishwe haswa kwa hikma. Mimi nakumbuka moja kati ya kaka zangu, mkewe alikuwa na hiyo changamoto, hajui kupika.
No.
Hakuwahi kumwambia kwamba hujui kupika, lakini alimweka karibu sana na mimi. Kwa ikawa mara kwa mara mimi naenda kwake au yeye anakuja kwangu, kwa sababu yeye alishaniambia mimi hiyo changamoto. Kwa akija mimi naambia twende zetu jikoni, twende tukapike. Unaona? Kwa anakuwa ikakaa pale, mimi napika. Kwa sababu yeye ni mdogo, mimi ni mkubwa, kwa nitamtumatuma yani. Ama hebu tunikunie basi nazi hapo, atakuna. Yeye mwenyewe akawa, hey, hivi umepika vizuri, hebu nielekeze na mimi. Naambia raha ya kuelekeza ufanye mwenyewe, so afanye mwenzio. Basi kesho na mimi nitapika, wewe unitazame, alafu unikosoe pale ninakofanya nini, ninakokosea. Kwa ikawa hivyo mpaka akamasta vitu vingi sana, lakini hajawahi kumwambia wewe hujui kupika, sijui nini, nitakurudisha kwenu. Walienda kuoa mwenye mke kijijini ambako vitu vingi vya kimjini mjini havipo. Nataka nini? Shaona?
No.
Kwa hiyo hikma inatakiwa itumike kwamba wewe una wajibu wa kumwelimisha, lakini njia gani ambayo unatumia katika kumwelimisha? Ukimwambia wewe hujui, wewe mjinga, kwenu hujalelewa, hata kama kwa mimi sikubali, nitajifanya ninajua.
No.
Sasa uliniolea nini mwanamke mjinga? Ndio jibu litakalokuja. Lakini kilichokosekana hapo ni hikma katika kulifikisha lile jambo ambalo wewe umeona kwamba mke wangu ana upungufu nalo. Na hilo ndio jambo kubwa lililokosekana kwa waume wengi. Inafika mahala migogoro mingi inatokea ndani ya nyumba, ukitazama chanzo imekosekana hikma katika kuliendea jambo husika. Na bila ilmu, hikma vile vile haiwezi Kupatikana. Kwa hiyo swala la kumwelimisha mke ni jambo la msingi sana, lakini cha msingi katika kumwelimisha huko, usimuelimishe katika namna ya kumuonyesha kwamba yeye hajui.
Na labda tubadilike kidogo, maana miongoni mwa vilio vingi sana ambavyo vilikuwa pia vinasababisha migogoro na shida za hapa na pale ambazo hasa sisi wanaume tunalalamika sana. Moja ni katika idara hiyo ambayo alikuwa naizungumzia, idara ya mapishi.
Ndio.
Ni idara nyeti, lakini wanaonekana vijana wengi wakileo hawajaichukulia kuwa ni idara nyeti.
Ndio.
Mwanamke anaweza akaripua tu, akamwachia msaidizi wake mfanyakazi jikoni, fanya hivi hivi hivi, shafahamu. Kwa ule unyeti wa lile jiko pia umekosekana. Lakini pia sehemu ambayo kama alivyosema hata Saidna Omar anasema elimu ni saukum kaifa yakunu sakan, wapate elimu vipi watakuwa vitulizano. Wanaume wengi wanaonyesha kukosa utulivu katika ndoa.
Ndio.
Yaani wanawake kujisahau na kutokufanya haki na wajibu pia imekuwa ni tatizo. Hata katika hizi idara mbili ungependa kutuambia nini hapa?
Unajua jamii tulionayo leo, watoto wa kike wanatoka ndani ya majumba mapema sana katika harakati za kusoma, na wazazi wameshindwa kubalance kati ya kusoma kwao na kuwaandaa hawa watoto kuwa wake.
No.
Unakuta mtoto kuanzia darasa la 5 la 6 anatoka muda mwingi nyumbani, na muda anaokuwepo nyumbani ni mdogo sana. Na kwa mahaba yetu sisi wazazi wamechoka, kwa anapikiwa anakula, anapikiwa anakula. Akishafika sekondari, wengine wanatolewa nyumbani kabisa, anakwenda kwenye shule ya bweni miaka 6. Akirudi likizo kwa mapenzi, tunasema mtoto kachoka huyu, acha apumzike pumzike, haingii jikoni. Akishatoka hapo anakwenda chuo, saa nyingine kule kule chuo ndo kapata mume, saa ngapi kajua kupika. Kwa shida zinaanzia ndani ya nyumba zetu, kwenye malezi ndo kwenye mgogoro ulikoanzia. Hawa watoto wa kike wetu wa leo hawaandaliwi kuwa wake, hajui thamani ya jiko, hajui yani kwamba mwanamke hasa ni jiko. Yani mwanamke ukiwa hauko vizuri jamani katika jiko, ni mtihani kwa kweli. Kwa sababu mimi nakumbuka marehemu mama yangu aliniambia, ukiliweza tumbo lake umemweza.
No. Sahihi.
Sasa kuliweza tumbo lake manake ni nini?
No.
Uwe mzuri kwenye mapishi. Yaani mwanaume akila hata kama cha kimaskini lakini kinanoga. Sio mtu anakula bora kula tu.
No.
Yaani unakuta mchuzi hakuna ushirikiano mle katika mchuzi wa nyanya, vitunguu, keroti na hoho. Kila kimoja kiko mahala pake. Yaani wake mtu amemwaga mwaga tu humo, habari imeisha. Tatizo linaanzia huku nyuma. Wamama kwa kiasi gani wamewaandaa hawa mabinti kuweza kulipa jiko umuhimu na kuona umuhimu wa kukaa jikoni. Kwa mfano sisi binafsi tulivyolelewa, mimi na mdogo wangu wa kike, maana sisi nyumbani tulikuwa mabinti wawili.
No. No.
Yaani unapika, ukikosea unarudishwa tena jikoni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatufanya ukikaa jikoni utulizane, kwa sababu mama yetu alikuwa haoni shida kukurudisha jikoni mara tatu. Tabia mimi mambo ya kupwaliwa pwaliwa sitaki. Ndio utakwenda kufanya hivi kwa mumeo. Unampikia vyakula havina dira, havina mwelekeo. Kuna wakati ilifika tumeshanyanyukia kuwa wakubwa, anakupa taski ya kumpikia chakula baba. Kwetu sisi hiyo ilikuwa ndo taski ngumu kuliko zote.
Yaani ukiambiwa mpikie chakula baba. Kwanza chakula cha baba kilikuwa hakipikwi mapema. Anakwambia mume wangu hali kiporo.
Naam.
Yeye chakula kilichopikwa saa 6 kikaliwa saa 10, mama yetu sisi alikuwa anakiita kiporo. Chakula kilichokaa kwenye hotpot muda mrefu, mama yetu sisi alikuwa anakiita kiporo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye timing ya muda anaorudi baba kazini, alafu uingie jikoni muda mfupi kabla ya yeye kurudi, yani ale chakula kikiwa fresh. Sasa wazazi wangapi ambao wanalifanya hili kwa mabinti zao, ya kumwandaa binti kuona kwamba chakula cha mume kinaheshimiwa, chakula cha mume ni special, chakula cha mume kinatakiwa kiandaliwe katika mazingira gani? Leo hii unaweza kukuta binti ameandaa chakula cha mume na mahotpot yake yote yamekuja pale juu ya nini? Juu ya meza. Chakula cha mume hakiandaliwi na mahotpot. Mimi kwanza huwa nawaambia mabinti ambao nakuaga nao darasa kwamba hotpot halina tofauti na friji. Friji linahifadhi baridi, hotpot joto.
Naam.
Kwa lile limewekwa ili uhifadhie tu chakula kwa sababu umekipika mapema, muda wa kula bado haujafika. Lakini wakati wa kula kiondolewe, kitiwe kwenye mabakuli maalum, ndipo mume anaandaliwa wapi?
Mm. Mm.
Anaandaliwa chakula. Kwenda kumpelekea mume chakula na mihotpot yake pale si katika adabu. Lakini je, kwa kiasi gani mabinti zetu wanafundishwa hayo?
Mm.
Maandalizi ya mke kuwa mke hayafanywi wakati posa imeshatolewa. Maandalizi ya mke kuwa mke yanafanywa mapema, kwa sababu hamjui posa itakuja lini na itakuja kwa haraka kiasi gani.
Naam.
Kuna watu wanaleta posa leo, akikubaliwa kesho katoa mahari, alafu anataka wiki ijayo aoe.
Mm.
Kama unasubiri mpaka aposwe ndo umuandae, hapa kuna muda wa kumwandaa?
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.